Nikanamuuliza what happened? She was crying for real. Alikuwa hapa. The interview was really trending. She was really crying. Alikuwa anaongea kwa uchungu, yani like anakupenda ni, lakini vipigo, mateso, manyanyaso, yani ule ugangster ule, vile vipigo vilizidi. Kwani ulikuwa unampiga mwanamke?
Ah, mi sema sijui nikwambiaje. Yule mwenyewe anaye pia alikuwa ananipiga.
Yeye ndo alikuwa anaanza.
Jana alikuwa ananipiga.
Kwa hiyo kumbe alikuwa nipige nikupige.
Of course, yeye mwenyewe alikuwa ananipiga sana.
Sema kwa sababu ndo mwanamke ile akiongea.
Afu vitu kama hivyo hapo je, sometimes havipo hivyo. Yule ngozi yake ndo ipo, yani hata hivi ndo inakuwepo hivyo.
Na ngozi laini.
Lakini so uwaga yeye mwenyewe ananipiga, sema kutoka na mimi siji kusema kanipiga. Hiyo aibu. Sema hiyo wewe unataka niseme.
Kwa kumbe alikuwa anakupiga.
Yeye mwenyewe alikuwa ananipiga sana.
Pole.
Asante.
Vipigo vya mwanamke vikoje kwa mwanaume? Na washikaji zako walikuwa wanachukulieje Amber anavyokupiga? Walikuwa wanakuona bwege au vipi?
Sasa naweza siwezi kwenda kumwambia mshikaji wangu bwana nimepigwa. Mbona wapo watu wanapigwa ndani huko wengi tu, haujui?
Not really. Nice.
Hapo mpenzi anza kukupiga kwa ila sasa nategemea sasa mpo kwenye mood gani? Au sio?
Kabisa. Kwa kumbe ndo alikuwa anaanza. Na yeye alivyokuwa anaenda kwenye social media, let's say anavyolalamika, watu walikuwa wanakuchukulieje? Ulikuwa unapigiwa simu labda mambo ya polisi mara nasikia, uli handle vipi the situation?
Of course ile sema kikubwa ile situation mimi nilitupa sana kwenye familia. Kwa hivyo yani nilitupa kwenye familia, kwa hiyo mambo yakaisha kifamilia pia.
So you guys right now mko very cool.
Sisi tuna mtoto Diva, sio? Fresh. Alafu unajua mi sio tajiri, sina milele, lakini kinachopatikana tuna support.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo mnaongea vizuri, matatizo yote yameisha.
Tunaongea fresh tu, hamna tatizo lolote.
Kwa sasa hivi nyinyi ni marafiki.
Tena big time. Kutoka na hata mapenzi yetu nao alikuwa na ushikaji sana. Kwa hiyo pale amekufa mapenzi, kumebaki ushikaji.
Urafiki. Kuwa na urafiki na ex wako ikoje ili wengine nao wajifunze, maana unapozungumzia exes in Tanzania, people just hate their exes like
Sasa mimi naamini ukitaka kuwa rafiki na ex wako lazima uwe na mtu mwingine. Ndio unaweza kuwa rafiki na ex wako. Mimi naamini hivyo.
la sivyo unakuwa mnarudiana.
Of course, hamna urafiki hapo.
Sema UEFA vipi? UEFA Champions League
Mambo
mnapigaga au kimya kimya?
bwana.
Kiporo kiporo nini?
Bwana. Si unajua tena si wazazi au jui.
Najua.
Si wazazi ile sometimes yani si washikaji sana. Kwa hiyo fresh.
Lovey dovey.